Ni msafara wa magari ya kubeba wagonjwa ya Msalaba Mwekundu yaliyoingia katika hospitali ya Nairobi kuwasilisha majeruhi wa ajali ya barabarani iliyohusisha wanafunzi wa shule ya msingi ya wasichana ya Loreto Msongari. Kufikia sasa ni wanafunzi 14, mwalimu mmoja na dereva wa basi walimokuwa wanafunzi hao ambao wamelazwa katika hospitali hiyo ya Nairobi. Wanafunzi waliokuwa na majeraha madogo walitibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Wanafunzi watatu wanaokisiwa kuwa na majeraha mabaya sana walisafirishwa kwa ndege hadi Nairobi kutoka Meru.
The injuries, some of them are very severe, with severe head injury, scalp injuries. One of them had amputation, traumatic amputation of right upper limb.
Ajali hiyo iliyohusisha basi la shule ya msingi ya wasichana ya Loreto Msongari na ile ya shule ya upili ya wavulana ya Kerugoya ilitokea mwendo wa saa 12:30 jana jioni. Uchunguzi wa hapo awali ulibaini kwamba ajali hiyo iliyohusisha basi hilo la Loreto Msongari iliyokuwa na wanafunzi 71 na walimu 4 lilianguka baada ya dereva wa basi hilo kushindwa kulidhibiti. Inaaminika breki za basi hilo zilifeli kufanya kazi. Wanafunzi wawili walifariki papo hapo, ilhali watatu wakiaga dunia hii leo asubuhi katika hospitali kuu ya Meru.
As you can look and see the condition of the patients, they're actually critical. Out of all the 18 that have been brought in, you can see they all look critical. They need immediate attention.
Basi la shule ya upili ya vijana ya Kerugoya ambalo lilikuwa limebeba walimu 30 lilikuwa limeegeshwa kando ya barabara karibu na makutano ya Meru Isiolo, lakini ni walimu watatu tu waliokuwa katika basi hilo ajali ilipotokea. Rais Mwai Kibaki ametuma risala za rambirambi kwa jamii na marafiki wa wanafunzi waliopoteza maisha yao katika ajali hiyo na kuwatakia afueni waliojeruhiwa.